Asante.
Poleni sana kwa sababu tumepata misiba sasa mara mbili. Tulikuwa tumekuja hapa kwa madhumuni ya kumstiri mzee wetu, lakini wakati tunaendelea na jukumu hilo, tumeona kilichotokea. Tumepata ajali ya umeme ambayo imepelekea vifo vya wenzetu wanne na majeruhi wanne, ambao nimetoka pale hospitali nimeangalia hali za majeruhi sio mbaya, wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo wanaendelea. Wote wanne nimewaona. Sasa hivi wamewekewa drip, lakini madaktari wamewaweka chini ya uangalizi wa karibu ili tuweze kuona hali zao zinaendaje. Lakini kwa bahati mbaya nitamke rasmi kwamba wenzetu wanne hatupo nao tena, wenyewe wamefariki kutokana na majeraha ambayo walipata kutokana na ajali hii ya umeme. Kikubwa mimi niwape pole sana kwa sababu kwa mazingira ambayo wengi mmeyashuhudia na mmeyaona, ni ajali ambayo unaweza ukasema imetukumba bila kutarajia.
Asante sana. Sana.
Sidhani kama kuna mtu yote ambaye angetaka au angetamani hili litokee, lakini Mungu ana mipango yake,
Ah,
amewezesha hili limetokea. Sio rahisi, najua sio rahisi hata kidogo. Nimemwona mke wa marehemu, nimeona ndugu wa marehemu kule, nimeona kaka wa marehemu. Unajua mtu akiumwa angalau utasema aliumwa, sawa, lakini mtu ambaye alimuona asubuhi au alimuona jana anajua bwana ameondoka kwenda kuzika, safari anaambiwa kwamba na yeye anatakiwa azikwe, sio jambo jepesi.
mm.
Kwa ni lazima tupeane sana moyo.
Kubwa
Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza kuwapa pole, lakini kuwaomba tushikamane sana sana katika kipindi hiki. Kila mmoja wetu anamhitaji mwenzake ili kuweza kulikubali hili.
sana. Kabisa. Sana.
Kwa nawaomba tushikamane, tusaidiane, tuhakikishe kila mmoja wetu unajua hali yake ikoje, kwa sababu ni gumu kama mnavyosikia kina mama wanavyolia.
Sana.
Kwa niwaombe kila mmoja, pamoja tuna huzuni, lakini mtolee jicho mwenzako, angalieni kama ni shangazi, kama ni dada, kama ni mdogo wako, kama ni nani, tuhakikishe kila mtu anakuwa salama ili lisije likawa kubwa zaidi, kwa sababu mwingine anaweza akalichukua ili kwa uzito wake, ukashangaa naye pressure imepanda, ukaja ukasikia tena sasa mwingine amepata changamoto.
Sawa. Ah, kabisa.
Kwa hiyo ni lazima tuangaliane, lakini hii ni ajali imetukuta.
Sana.
Kama nilivyosema, tushikamane, tusimhoji sana Mungu.
Sawa.
Tunaweza tukahuzunika, tunaweza tukajikuta unaanza kukufuru kwamba kwa nini Mungu umeruhusu hili, kwa nini umeruhusu hili. Lakini pia vile vile wengine unadhani unasema hili limekuwaje, kwa nini limetokea? Hapana, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sisi tuko hapa ni safarini tu, kila mtu amepangiwa namna yake atakavyoondoka duniani, kwamba huyu wewe ambaye utahoji kwa nini ameondoka kwa ajali ya umeme, wewe unaweza ukaondoka kwa ajali ya kujikwaa tu kwenye kijiwe, mwingine ukapitiwa na baisikeli.
La kabisa. Sana. Aswa. Kabisa.
Sasa kila kifo utakihoji kwa sababu hakuna kifo cha tofauti.
Ah, mzee.
Nimekuwa nikiwaambia watu, mtu anakuwa mwepesi, ameandika umeondoka mapema mno, namuuliza mbona unapanga? Kwa sababu Mungu atakuuliza wewe, hiyo kuchelewa kwako alikupangia wewe. Kwa hiyo unaweza kauli yako ukajikuta Mungu akasema sasa ngoja nikucheleweshe wewe uje uteseke hapo hapo.
Ah, sawa.
Umenielewa eh? Kwa sababu usimuona mwenzako mapema, kumbe yule amepewa kwa sababu yake, ila wewe uliyesema mapema akasema sasa wewe baki uteseke na maisha mpaka ufike mahali useme Mungu naomba nichukue.
Ah, kabisa.
Kumbe wewe ndio ulikuwa wa kwanza uliyejiwekea mwenyewe kwamba ni mapema. Kwa hiyo tupeane moyo, hili ni gumu, ndugu zetu wamepotea, lakini naamini tutavuka salama.
Sawa.
Lakini endelee kuwapa pole familia.
Sasa.
Na leo bahati mbaya wilaya yetu imepata majanga, kwa sababu hapa tunavyozungumza sasa hivi msiponiona ni kwamba natoka naelekea Korogwe, tumepata ajali pale ya Costa na lori, wenzetu 7 wamefariki dunia na wengine 10 wako Magunga hospitali.
Mungu wangu.
Kwa hiyo wakati tunakimbizana na lile limetokea huko, inabidi kote kote nijaribu kuangalia hali inaendaje na kutoa maelekezo. Lakini katika hili, ndugu wote ambao mmekumbwa na msiba huu, serikali itahakikisha gharama za hospitali kwa majeruhi tutazibeba sisi ili kuwasaidia ndugu, maana ni ajali imetokea.
Sawa. Sawa.
Lakini pia vile vile nimetoa magari mawili ambayo yatahakikisha kwamba miili yote wanafikishwa pale ambapo taratibu zetu za kisheria zitakuwa zimekamilika, basi kuwasaidia familia kuwafikisha marehemu katika maeneo ambayo watakuwa wanaenda kustiriwa.
Sawa.
Nimeshaacha maagizo, meneja wa TANESCO yuko hapa atasimamia, familia zikae zijipange.
Shukrani. Shukrani.
Kwa wale ambao watakuwa wako tayari, sisi tutahakikisha taratibu zote za kihospitali zinakamilika.
Asante.
Tutafanya uchunguzi wa miili kwa haraka haraka, lakini taarifa zimeshapelekwa jeshi la polisi, ziandikwe vizuri, taarifa za daktari zitakuwa ziko tayari.
Kama kuna familia ambayo wataona muda bado unaruhusu, wanataka kuzika leo kutokana na imani zetu, basi sisi hatutakuwa na chochote cha kuzuia, badala yake magari hayo yatumike kufikisha miili katika maeneo ambayo ni husika.
Shukrani.
Nawashukuru sana.
Kupigie nijue imekuwaje tena huko, maana wewe ndo mwenye umeme wako.
Na huku palikuwa na msiba hapo Ngugwini.
Eh,
Sasa watu waliweka mahema ile tent.
eh.
Sasa wakawa wanalihamisha tent kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili wa barabara, watu wakivuka laini kubwa.
Mm.
Sasa kwa sababu lile tent lile la mchongoko lile kama mdule ilikuwa limeenda juu sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wale waliobeba ndo ikagusa waya wa laini kubwa.
Okay.
Na hapo ndio ajali ilipotokea.
Jumla alikuwa wangapi?
Walikuwa 8,
Eh.
lakini 4 wamefariki, 4 wako hospitali.
Aisee, poleni sana bosi.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante.
Hamna athari nyingine?
Hapana, athari ni hizo tu za vifo na majeruhi.
Okay. Labda unawashauri nini sasa hapo, tutoe na elimu kidogo wananchi wanapofanya vitu kama hivyo kwenye kuangalia swala la umeme.
Kushauri mara nyingi tunawaambia tusifanye shughuli za kibinadamu chini ya miundombinu ya umeme.
Mm.
Sasa ukiangalia hayo manake hata haya matenki yaliyopo yamewekwa chini ya laini kubwa ya umeme, jambo ambalo pia ni hatarishi pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri kwamba tusifanye kazi chini ya miundombinu ya umeme, tusiegemee nguzo za umeme au waya za umeme.
Mm.
Lakini pia wakati mwingine tusichome moto, kwa sababu wakati mwingine tunavyochoma moto nguzo inaungua, inavyoungua nguzo kama inaanguka ikiwa na umeme, na kama kuna mifugo au kuna watu hapo wanaweza kupata madhara.
Mm.
Au tusilime karibu na nguzo, kwa sababu ukilima karibu na nguzo unasababisha mmomonyoko wa udongo, hiyo nguzo ikianguka na kama ina umeme basi inaweza ikatoa madhara kwa watu. Kwa hiyo kikubwa tunachoweza kuwashauri wananchi, tusifanye shughuli za kibinadamu chini ya miundombinu ya umeme.
Nakushukuru sana meneja.
Asante sana sana.
Poleni kwa changamoto.
Asante bwana, siku mbaya leo bwana, unajua kupoteza watu wanne kwa mpigo.
Handeni mmepoteza mimi sana.
Asante sana, asante.
Haya, asante.
Kila la heri.
Haya. Acha oga. Hebu kama shuhuda eneo la tukio, tuambie ilikuwaje mpaka ikatokea vifo hivyo vya watu wanne kwenye huo msiba?
Ilikuwa watu wamekaa kwenye msiba ambao msiba umetokea juzi, ambaye ni msiba wa baba mkubwa wa mheshimiwa mbunge Reuben Kwagilwa ambaye alifika Dar es Salaam. Kwa hiyo watu walikaa pale tangu jana usiku, lakini kuna hali ambayo imewekwa kwa sababu ya maandalizi ya msiba ambaye anazikwa leo. Kwa hiyo kulikuwa na yale maturubai matente yamewekwa pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa kukawa na utaratibu kwamba tente moja lisogezwe lihamishwe lilipo liwekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaamka pale ili walisogeze. Sasa kipindi walisogeza hawakuangalia juu kama zile nyaya za umeme zipo karibu, ni yale matente ambayo yanamkonga kwa juu yale marefu.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kipindi walisogeza ndio lile tente likagusa waya ile juu ya umeme mkubwa kule, ilivyogusa ndio likashika shoti kwa wale watu wanne ambao wameshika bomba, na ndio hawa ambao wamefariki.
Mm. Mm. Okay, labda kuna majeruhi katika tukio hilo.
Majeruhi wapo mpaka sasa hivi, majeruhi wako hospitali ya wilaya Bomani wanapatiwa matibabu.
Mm.
Majeruhi wako wanne wako Bomani hapo.
Haya, asante mheshimiwa mwenyekiti. Maisha eti sasa hivi na wewe eti ni mheshimiwa da, eti na wewe ni mheshimiwa.
Bado sana tu hapo.
Haya, haya, poa.